Wacha nikwambie, uchumi wa dunia umeingia katika mfumo wa dijitali. Hata hapa nchini wasichana wanajaribu kuingia katika majukwaa hayo ili kuendana na mabadiliko, lakini bado kuna ungwe. Jasiri wetu wa leo ni msichana mdogo ambaye ni mwanzilishi wa jukwaa maalum kwa ajili ya wasichana wauze, watangaze na hata kununua bidhaa mitandaoni. Mimi ni Hadija Halif. Baada ya kurejea, msichana anayejitegemea kiuchumi anajiamini. #Panda. Lydia, ilikuwaje ukaanzisha jukwaa la kidijitali kumnyanyua msichana kiuchumi?
Mimi kwanza nahisi ni kwa sababu nimeona kuna uhitaji hasa kwa wasichana wajasiriamali. Dijitali iwe ni kitu cha lazima kwa sababu ya dunia tangu janga la corona litokee, kila kitu kimehamia kidijitali. Na ndio maana sisi hata katika jukwaa letu tumezingatia moja ya lengo ni kwamba ni kuhamasisha ushiriki wa wanawake vijana katika uchumi wa kidijitali.
Mataifa mengi ya Kiafrika bado yanamvuta shati msichana asishiriki katika majukwaa ya kidijitali. Wewe umejipangaje kwa hilo?
Hilo ni jambo ambalo lipo duniani kote, bado kuna vitu vingi vinavyomrudisha msichana nyuma. Lakini sisi labda kwa kuanzia tu hata jukwaa lenyewe tulivyolitengeneza, tuliangalia kuna wasichana ambao hawakupata fursa ya kumaliza shule ama kwenda shule. Kwa hiyo ndio maana jukwaa letu la Panda Digital ni jukwaa la Kiswahili. Kwa hiyo ina maana tayari tumeondoa iko kikwazo kwamba hata kama mtu yuko Tanzania mkoa wowote hafahamu lugha, anaweza kupata taarifa, ujuzi na hizo fursa kwa sababu jukwaa liko kwa Kiswahili.
Wafanyakazi wenzie Lydia wanasema haikuwa kazi rahisi hadi kufanikisha jukwaa hilo, kwa vile wamekuwa na nia ya kukomboa wasichana kiuchumi. Aliona kuna sababu ya wao kushiriki katika uchumi wa kidijitali.
Mambo ni mengi yalikuwa yamejitokeza hapa kati, lakini mwisho wa siku, lakini kama hatutamkomboa msichana kiuchumi, tutakuwa tunafanya kazi sifuri. Kwa hiyo ni muhimu kumtengenezea msichana uwezo wa kujikomboa kiuchumi ili ajiamini, asogee mbele kihatua.
Kwa Lydia naona ni mtu ambaye ameweza kusaidia mamilioni ya wasichana, ameweza kuwapa ujuzi, ameweza kuwapa fursa. Mimi binafsi nimeweza kufanya naye kazi kwa kipindi hiki na nimeweza kukua kitaaluma na pia nimeweza kujitambua mimi kama msichana.
Katika kutanua mjadala huu, nilihitaji kuzungumza na baadhi ya watu wanaotumia jukwaa hilo, ni kwa kiwango gani limempa sababu ya kufurahia uchumi wa kidijitali.
Piga picha, uache kupiga picha uje ule clips.
Biashara zangu zimekuwa katika jukwaa la Panda na wateja wengi nawapata kupitia jukwaa hili la Panda, maana kuna watu wananitafuta ambao siwajui. Naweza kupata wateja wengi na soko langu kiujumla katika Smile Luxury Cake limeweza kukua.
Ili sisi tuweze kufanya mabadiliko, tunawapatia wasichana mafunzo sawa, lakini inabidi tutoe elimu kwa watu wanaowazunguka ili waweze kuwasupport, lakini pia kuwatia moyo kwamba wanahitaji kujitegemea kiuchumi. Na hasa ukiangalia dunia inapoenda kwa sasa hivi, kunahitaji ushirikiano kati ya mwanamke na mwanaume.
Katikati ya harakati hizi anazozifanya, rafiki zake Lydia wa karibu wanasema ana upekee wenye kumpa kila msichana sababu ya kutabasamu.
Mwanamke mdogo ambaye ameamua kujitoa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanawake na wasichana wadogo wanakombolewa kiuchumi, na ni kwa sababu anatumia mbinu na njia mbalimbali kuwajengea uwezo, lakini pia kuhakikisha kwamba wanakuwa wanaweza kufikia fursa mbalimbali, kukua kiuchumi, kukua kijamii, ili kuweza kujitegemea na kuondoa mzunguko wa umasikini au duara la umasikini na hatimaye kuweza kujitegemea kwa ujumla.
Jukwaa la Panda Digital ni jukwaa rahisi sana kulipata. Unachotakiwa kufanya ni kutembelea pandadigital.co.tz. Ukishaandika hivyo ukasearch, utapelekwa moja kwa moja kwenye website, na kwa sababu ni jukwaa la Kiswahili utapelekwa ukurasa wa nyumbani. Unachotakiwa kufanya ni kujisajili tu.
Malengo yako ya muda mrefu ni yapi, Lydia?
Natamani kuona Tanzania ambayo wasichana kwanza wanajiamini, kwa maana ya kwamba wanafahamu wao ni nani, wanataka nini, lakini hasa wasichana ambao wako wanashiriki katika kuendesha uchumi wa nchi.
Mtazamaji, hakuna sababu ya kuendelea kumrudisha nyuma msichana inapokuja swala la maendeleo ya kidijitali. Usisubiri teknolojia ije ikulazimishe kuendelea. Endelea ili uwe sehemu ya maendeleo ya teknolojia. Mimi na wewe tunaweza kukutana tena juma lijalo panapo majaliwa. Kwa heri.